Record. S Record.
Azishi zimejaa Tikash nahuzunika moyo wangu, nahuzunika penzi langu,
Come
Sasa kama umerogwa, mimi ndo nitarogwa zaidi ya kwako wewe.
Mke wangu nisamehe.
Nako niache.
Nisamehe mke wangu.
kama kwenye flow, kama kwenye
Mimi mwenyewe ndo banzo banzuka tunda ndogo soka ya kuisha utamu usiniteme kwa karanga za kuonjesha ubaya ubwela ukipiga la kushoto na piga la kulia simwachi Mungu kudabi.
uishi mbali na mimi
Umenielewa eh? Oya, mimi kwetu Uzalamuni ndio nakwambia hivyo. Kwetu mimi nakusema mpaka unakufa.
uende mbali na mimi, uishi mbali na mimi.
Ndio hivyo hivyo. Ah ah. Oya, hiyo kanal baba. Ah, wewe nishikie tu. Mimi tayari nishavuta.
Uishi mbali na mimi, kwa nini na kwa nini, kwa nini uende mbali na mimi, uishi mbali na mimi, uende mbali na mimi, uishi mbali na mimi.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Kanikataa kimapenzi, amempata mwingine anampenda.
Ile watu wenyewe wanasemaga sana sana watu walikuwa kwenye ndoa zao hizi. Walikuwa kwenye ndoa baada ya kupita pita changamoto hizi moja mbili tatu, utamsikia mwanamke anadai talaka. Nataka talaka yangu, nataka talaka yangu. Alafu utamsikia kidume kwa kinakwambia, "Oya, mimi najua kuoa sijui kuacha." Yeye ndio kina sisi sasa. Sasa kina sisi tunatumia kwenye upande wa huku ndani baba atoke mtu. Yaani mimi nina kazi ya kusajiliwa na jeshi, alafu wewe kitezitezi tu mwanangu mwanajeshi ukimbie. Hii depo huwezi kukimbia kaka, ukimbie. Shenzi. Tulia nikuonyeshe. Kijana mdogo wewe. Unijue? Unijue mimi eh? Nishikie. We, unachafua. Unatoa uso. Sikutuma mimi. Nilikutuma. Sikia nikwambie. Nisikilize kwa makini. Kwa hili ulilofanya leo, labda nikupe taarifa. Wewe kazi yangu utaifanya night. Night. Wazungu wasema night. Bob Marley mwenyewe alikwambia ambush the night.
Kijana Mchawi.
Yaani kweli nimeamini. Eti wanasema mwanga anatoka mbali, mwanga anatoka mbali. Kumbe ni mtu wako wa kawaida kabisa. Ni wa karibu na unaomwamini. Lucy! Lucy! We Lucy! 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 Yaani ndio umeninawa. Siku zote nilikuwa nakuchekea, leo umeninawa. Ndio ujue raha ya mume na kuwaje. Kumbe mimi nilikuwa nakuchukulia hapana, kuchukulia fair naski mkubwa wewe. Oh, umenikuta pale na atilia kuku wangu chakula, wewe unakuja. Oh, si twende shemeji. Shemeji bwana watu, mbona sielewi? Kwa shemeji gani ule? Kumbe unataka mfanye ushazi kwa ndo mama ukanasa na wala yako. Sasa ninachokuambia mimi ndo utanijua leo panachimbika hapa hapa. Sijali chochote.
Shemeji. Shemeji. Shemeji babe. Shemeji mbabe. Samahani shemeji, nina shida na wewe.
Bwana sikiliza bwana, mimi mikataba hiyo nishaambia sitaki vitu vingine vya kijinga jinga hivyo.
Vitu gani wewe?
Wewe jamaa wewe jaa ukishamba ni ujue. Kwa mimi nilikuwa namaliza mikutano yangu waga nafanyaga kule ujue.
Samahani kwa shemeji.
Ah, ni pango shanyaribia una bahati shemeji, eh?
Hivi kwa samahani kwa shemeji, samahani sana.
Au sio?
Eh.
Baridi, unipangilie.
Bashemeji, mimi nina matatizo.
Una matatizo?
Ndio.
Matatizo gani?
Na matatizo kidogo nyumbani kwangu.
Subiri kwanza nimalizane. Umeona vikao hivi sijavimaliza.
Sawa.
Oya. Kwani ulisema cha size gani? Size ngapi? Baridi mpya mpya zamani. Nitakutafutia. Sema nitakutafutia mwisho utakuwa pale nani, usitembee sana kwa sababu ukitembea nao utakuwa noma. Baridi.
Bashemeji, ubabe hujaacha tu.
Ubabe. Baba, ubabe ndo familia yetu. Ubabe sisi ndo familia yetu. Kwa sababu tumetoka tangia muda huo mumo ule Olispa naitwa Olispa nani?
Mbabe.
Olispa Mbabe, na mimi wewe ndo mimi naitwa Konokwa Mbabe.
Na mimi changamoto naipata sana.
Ndio.
Bashemeji, mimi nimekuja kwako.
Ndio.
Nina matatizo, nina shida.
Eleza shida hiyo. Eleza shida faster, vikao vingi.
Mimi bwana, katika tembea tembea zangu bashemeji, kuna binti nilikuwa naye huko shambani. Kwa hiyo nikawa nimechepuka naye.
Kwani nasikia hatoki mbali, hatoki mkoa nje. Anatoka mkoa ndani. Lucy, fungua! Fungua. Leti ningejua haupo, nisingepiga makelele yote hayo, maana mna anayenisikia. Mshenzi mzandiki mkubwa wewe. Ungekuwa mwenyewe ungenitambua mimi ni nani. Sasa naenda kulianza yule mara mwenzio, punda mbwa yule naenda kumwanzia. Twende kule, mume wako kanasa. Kanasa mlijinasisha, mapenzi unaenda kufanya porini mshenzi wewe. Naenda kumaliza kidudu mtu mwenzio.
Kwa hiyo nahitaji msaada wako sana bashemeji.
Sasa umefeli yani katika watu ambao nilikuwa nawaamini, yani nawachukulia poa, naamini naona watu wale. Yaani mjomba ni ume.
Hapana bashemeji. Tuyamalize kiume.
Tulia.
Bashemeji asifike mbali.
Unajua vitu vingine yani baba mdogo unaambiwa usitishie nyau. Sio wengine wanataka shume hatutishiki. Oya eh. Alafu unakuja unafanya vitu vya ajabu ajabu. Mimi nilikuwa nakuamini, najua wewe ni mme bora, yani alafu nilikuwa nakwambia kabisa, babu chunga, tumia akili, chunga kabisa, yani kuwa na akili kwamba sisi unaoa watu wawili.
Bashemeji, nakuomba sana.
Unaoa watu hawa.
Nakuomba sana.
Mtu na dada yake, mtu na kaka yake unaoa, alafu unakuja wewe umekuamini mimi kwa moyo wangu mzima nimekupa dada yangu kwamba unioe na mimi, alafu unakuja unanisaliti.
Hapana bashemeji.
Kwamba mimi wewe shemeji yangu ndio mimi wa kiume, lakini mimi hapa mimi sio wa kiume, ndo kwamba nimekuoa wewe. Wewe ndio umemuoa dada yangu, mimi ningeoa kwenu, wewe ndio ungekuwa demu wangu.
Bashemeji. Naomba radhi sana bashemeji wangu. Wewe ndio msaada wangu, nakuomba ukanisaidie. Nampenda sana dada yako. Na ndio maana nimekuja kwako. Wewe ni mwanamume mwenzangu. Nahitaji msaada wako. Nimekuja kwako kama mwanamume mwenzangu, nakuomba. Nakuomba sana, nakuomba sana bashemeji.
Au sio? Baridi.
Kwa nahitaji msaada wako sana.
Usongee hivyo sasa sana sana, sio nataka msaada wangu katika umenirushia ba mdogo.
Basi basi basi. Basi basi.
Wewe unatikisa kiberiti, unatikisa.
Basi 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 bashemeji basi.
Oya babu tula. Wewe sio unataka msaada?
Ndio.
Msaada hapo umepata. Alhamdulillah, bismillah. Yaani hapo msaada tu umeupata. Shekhe. Sawa eh? Ila cha msingi tu nachotaka kutoka kwa wewe, naomba tu ukaze tumbo. Kaza tumbo, kaza tumbo, unaambiwa ukaze tumbo. Uone kuja kunisaliti mimi unanichukulia poa yani.
Bashemeji.
Tena unakuja kunisalitia huko mbali huko.
Yaishe bashemeji. Naomba unisamehe bashemeji.
Kimya kimya tulia. Tula. Si umenielewa? Msikilize sasa, hapo msaada umepata. Hata nikikusaidia hapo alhamdulillah kidogo nimekubless. Haya, tatua. Tatua faster, tatua. Wewe kavu ni unataka nikusaidie bure bure, nisikuguse guse ili kwa itikadi gani nikusaidie wewe ungekuwa nani? Wengine wenzako wanafanya itikadi nzito hizo. Unahakikisha mwenyewe unaweka mzuri. Unasemaje?
Vipi nguo unajiwasha? Naona unaikuna, utaichana hiyo. Hivi labda nikuulize kitu kimoja. Hivi nyinyi watoto 2000 mna shida gani? Eh? Au ndo mkimbiaga vile visongo vyenu, vile vijimbo vyenu, vile vijingo vinavyotamba kwenye mitandao yenu, katoto ka 2000. Eh? Ndo mihisia imewajaa wenyewe kwenye mwili eh? Miakshi. Sasa baba nikuulize kitu kimoja. Hivi kwani hamjaziona sehemu zote za kwenda kufanya upumbavu wenu, kwenda kufanya ujinga ujinga wenu? Kama sasa hivi yani kuna sehemu kibao, maroji, maronji, vyumba vimejaa kibao, kama kuna sehemu inaitwa VRN. Imetulia tu pale. Na hawana bei kubwa ya nini? Au yule jamaa yako hela hana wewe. Machara.
Mimi naomba unisamehe.
Kirahisi rahisi tu nikusamee. Ukusamee nitakusamee. Ila msamaha uji kirahisi rahisi.
Nisamehe.
We, nisikie. Msamaha umeupata. Ila msamaha uji hivi hivi. Si tunaelewana? Kama yule jamaa yako alikupa hela hana ya kukupeleka sehemu hizo nilizokutajia. Nyinyi si watoto wa kike nyinyi mnachezaga michezo yenu hivi, sijui vikoba hii bahati nasibu, kubeti, kubeti sio kubeti, hivi vikoba koba vyenu hivi michezo michezo si mnachezaga. Kwa nini usingemkopesha au ungemwambia mimi hapa natoa hela yangu lakini nakuazima, tunaenda baadaye utanirudishia. Yaani unamfanyia kaa booking.
Nisamehe, sitorudia tena katika eneo lako.
Sawa, mimi nimekusamehe na msamaha umeupata, ila msamaha wangu mimi ndio hivyo. Wewe usiku wa leo ujiandae tu mama, eh. Jiandae, oga vizuri, ipake marashi marashi, perfume, kula vizuri.
Sitoweza, naomba tu nisamehe.
Maiweza paki yao. Niache kwanza. Kula vizuri, kula ushibe. Si tumeelewana eh? Kula ushibe, yani uwe na nguvu. Yaani moto. Peleka moto.
Sikilize, mimi hapo hayo magorofa 7 siwezi, mimi huko nipo kijijini. Kwa sababu umesikia? Wewe gonga hapo. Gonga.
Mke wangu.
Wewe usije ukafanya. Tulia, tulia. Subiri kwanza. Wewe tulia. Tulia. Nimekwambia sio dili yako. Sio wewe, mimi naongea na watoa hukumu huku, wazee wa kutoa hukumu ndo naongea nao.
Mke wangu, tatizo nini? Tatizo nini mke wangu?
Wewe tatizo ulijui?
Tulia kwanza.
Nitakuja kukuua.
Washemeji.
Tulia, tulia basi, tulia, tulia basi. Tulia, tula. Sasa wewe, sister vipi mwanangu, mbona unakuwa hivyo? Mambo yanakuwa mengi zensheni tena. Eh? Wewe umetoka na panga.
Bro, niache nimuue.
Ah, umuue kisa nini hapo? Kuua mtu, kesi za kuua mtu sisi hatutaki na tushachaga muda.
Mke wangu.
Hiyo kesi hiyo sister, hiyo kesi usikufiche.
Uniue tena?
Wewe babu, sogea kule. Toka kaa kule. Oh sister. Sisi sikiliza nikwambie. Wewe huyu ukija kuua unakosea. Wewe umuue kakukufanyia nini? Yaani mpaka uje umtoe roho huyu mtoto wa watu. Kakufanyia nini mpaka uje umuue?
Bro, alichonifanyia hivyo wewe ukijui. Laiti ungekijua usingempenda huyu.
Sasa hapo mimi ndo maana nikaja. Sogea kutoka.
Bashemeji.
Toka.
Bashemeji nakuomba.
Nini?
Nakuomba niombe radhi.
Toka. Changanya, kaa huko. Wewe nisikilize. Wewe nisikilize. Dada, sister. Oya, sikiliza. Ipo hivi. Oya, wewe huyu unataka kumuona mkosea. Yaani unakosea kishenzi katika dhambi ambayo utakayopata ya kuua. Hii namba moja sio nzuri, unamuua mtu asiokuwa na hatia.
Huyu kanichiti.
Mama, mimi mwenyewe najua kwamba huyu wewe unahisi kakuchiti, kaja kanichana yote. Bwana yeye shemeji yameenda amerudi kwamba wewe si mpaka sasa hivi mimi huko hali ni tete. Nimekuja. Sasa wewe unachofikiria sicho, huyu hajakuchiti.
Kwa nifanyaje bro?
Hapo ndo nilikuwa nataka mimi. Wewe kaa vizuri huko, sikiliza sasa nikwambie. Sikia. Unajua kuna vitu vingine sometimes unaweza ukaenda tulia sasa, mbona mwangalia hivyo? Unamwangaliaje hivyo na wewe baba mdogo tulia basi mama. Unajua kuna makesi mengine unaweza ukatafuta yakawa na kukosea una nini, umeona? Wewe mama, wewe tulia basi.
Mambo yaishe mke wangu.
Wewe nimekwambia wewe hizo mishe za wewe.
Mambo yaishe.
Hizo ndege za kichawi mama, wewe ziweke hapo bila udalali nazo tunakula hela. Wewe umeona sasa? Tulia nipo kwenye kikao. Oya, sikiliza nikupange sasa. Vitu vingine hizo kesi tutakuja kuzinguana hivi sasa hivi. Sawa? Huyu bwana hiyo uliyomkuta nayo ni mkuyati.
Sawa, lakini
Ya, niko sawa.
pole kwa kushtua dada yangu. Mimi ni mgeni maeneo haya, lakini nilikuwa na shida moja na mtu fulani. Yeye ni dalali dalali hivi, kijana tu fulani fulani hivi, machepele machepele hivi.
Sawa? Huyo jana alikuja pale nyumbani omboi. Umeona? Mishale mchana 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 kwa jioni hivi. Akanipanga wewe mwana shemeji, mimi mazingira yangu yako sawa. Oa mimi nataka nikae hivi na vile, nikamwambia ah, ina noma. Basi chukua ungu. Nashangaa kaka nao mpaka leo. Imekuwa ni noma lakini sio mbaya. Wewe kwa nini umekaa nao mpaka mdogo?
Nilisahau bwana shemeji.
Unasauje mpumbavu wewe?
Bwana shemeji, nitetee sana, nipiga, nitetee.
Unasauje? Ndio nakutetea na mimi ndo natetea vyangu au ni tuteteane?
Hapana hapana bwana shemeji, hapana bwana shemeji, hapana bwana shemeji.
Tuteteane sasa hivi. Nitakulisha gumi hilo.
Hapana bwana shemeji.
Unataka tuteteane?
Naomba yaishi bwana shemeji, naomba yaishi. Naomba sana.
Umeona sasa? Huyu bwana alichokifanya ndo hicho. Si ndivyo? Mkuyati ule ndo nimempa usu uliona kuna vumbi vumbi.
Oya bro, nisikilize, usinizingue ujue.
Sawa.
Usinizingue, nitakuchenjia, unanijua vizuri.
Haina baridi, mimi naelewa salu.
Mtu kanichiti na rafiki yangu kaja hapa anasema kule mume wako kanasa, kumbe anataka kufanya ushenzi, halafu anataka nichekee.
Sikiliza sasa, tula babu, tula. Huyu hajakuchiti. Mimi na haki ya Mungu, akilillahi wa ntillahi wa billahi wa sallahi wa tallahi huko.
Bwana shemeji, mimi nilimwambia kila kitu huyo. Nilimwambia kila kitu. Sema tu anashindwa kunielewa.
Hivyo wewe unajua Simba akiwa anaongea atakufanyaje? Tula basi, tunakutetea uhai wako bwana na baba mdogo.
Sawa, sawa.
Anaitwa nani?
Kwa jina kidogo sijamfahamu, lakini yeye yupo design yake anavaa kikofia hivi kibarakashe, alafu anaeka vieleni fulani hivi, yani mtu mtu tu yupo yupo tu.
Nishamjua. Kaka yake Oli. Sasikia. Pita hii, ikona hii.
Ndio, ndio.
Ukifika huko nyuma utaikuta nyumba afu ina kona. Kona kushoto.
Sawa.
Ukikona kushoto, nyumba ya tatu yake. Ndipo anapoishi huyo kaka.
Aha, asante sana dada yangu. Ila kuna kitu kimoja nikukumbushe, usiwe sana na mawazo. Mweke Mungu karibu na wewe, atakusaidia matatizo yako. Sijui umenielewa? Sijui umenielewa?
Sawa, asante.
Ah, mimi ngoja nikuache uwe na mchana mwema.
Asante na kwako.
Haya.
Mkweti ndo nini wewe? Changanya bro, niache.
Mazingira fulani hivi, tulia basi, leo tutachangiana ujue baba mdogo. Tulia basi, atula basi, unapanga bwana naye.
Unanijua bro, nitakuzingua sasa hivi.
Haina noma. Sikiliza na mwenyewe ukiletea jao ujue ukitishia nyao ujue tutakuja kupasua. Basi tulia wewe, sikilize baba mdogo wewe, tutakuja kuvunjana na vitu vingine, wewe unafanya vitu vya maana bwana.
Sawa, sawa, sawa.
Msikilize bwana, yule mazingira yote sio hayo, ni mkuu ya kweli bwana.
Sawa.
Mazingira wewe kwa uko ovyo, unajua. Alikuwa anataka experiment ikae vizuri ili mkija muenjoy burudani. Nikampa mbinu. Mbinu ile unafunga kweli. Je, kafunga kuanzia majuzi, jana mpaka leo. Ndio kitu ambacho kinanishangaza. Ila kule kajikomisha yeye mwenyewe. Hiyo kesi ni ya kwangu mimi, ukimua huyu dhambi ni yangu. Sasa mimi dhambi hiyo ya nini?
Naomba nisikilize. Kwa hiyo bro ndo mtoa mashauri, mpe iko kitu afungie. Siku zote unampaga iko kitu.
Ah, sasa si ndo hapo yaani kaja kwenye mfano kaona mazingira yako vipi? Mbona bwana mbabe wewe wanapita wanaingia wengi wengi. Mimi mwenyewe mazingira wanakufuatilia, ngambia ah, mimi nataka dada yako enjoy, ngambia basi haina noma, usimpe hela ule, mimi namjua, mpige na mazingira, ukimpiga na mazingira fulani anakaa fresh. Sasa yeye mazingira yote ndo hayo anafanya.
Sawa, nisha enjoy. Sasa nikwambie. Huyu kanichiti tena na rafiki yangu. Walienda kule kufanya mambo yao ndio maana akakwama.
Mke wangu, si nilikuelekeza yote.
Afu yo mboi nitakuja nikutie kichwa hicho.
Basi, basi.
Nitakuja nikupasue kichwa.
Najitetea bwana shemeji.
Unajitetea, ungekuja ukajitetea hapo.
Basi aishe, basi aishe.
Kujitetea ndio kajitetea huko. Mbali huko.
Basi bwana shemeji.
Tuache hapa ndani humu.
Haya, haya.
Sikiza sisteri. Wewe mvungie. Huyu mazingira yote nakwambia ndo hayo. Hayo kama kafeli na mtu mbona hajanasa mtu mwingine. Hajanasa mtu mwingine kwa nini? Huyu kafeli mwenyewe labda na mazingira yake, lakini hiyo mazingira mkuyati. Mazingira mkuyati mimi nilimpa nini?
Alafu naomba unisikilize. Huyu mwenyewe ananiambia chochote. Na ananijua vizuri.
Kweli.
Sijui unanisikiliza?
Ndio.
Nitafanya kukuua.
Hapana mke wangu.
Tula kuua ni kuua, kuua sio.
Hapana mke wangu, sifikie huko.
Wewe nilikwambia wewe huyu ni jemedari amiri jeshi wa kike Mama Samia.
Mimi naelewa.
Wale majemedari wanaolinda linda Mama Samia ndo huyu. Sasa nitakuleta mambo gani? Mvunga, sawa eh? Vunga afu vitu vingine vikae.
Mano Rajabu Pingizi.
Sawa sawa.
Dendende. Kama mfuatiliaji movie vizuri unajua Kigoma.
Safi sana. Ehe.
Kwa mara nyingine tena.
Tumekutana.
Dendende Kigoma iko.
Ndio.
Unakijua kwa Kigoma eh?
Unasemaje?
Wewe si mwangaliaji mzuri wa movie eh? Sasa nisikilize baba.
Ehe, sawa sawa.
Mimi mpaka sasa hivi nilikupa tu day, wazungu wanasema kwa Kiswahili siku mbili.
Siku mbili. Wala
Sasa mpaka sasa hivi tulia kwanza wewe, tulia kwanza. Mpaka sasa hivi naona eh?
asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Ndo nini? Eh? Ndo nini hiyo? Mimi sijuagi hiyo. Usinyoshe mikono mimi. Umeona? Yaani mpaka sasa hivi yamebaki masaa 8 kama namba ya Aucho.
Sababu yani wewe mimi hauniwezi hata kama ungenipa siku moja. Hata kama ungenipa nusu siku.
Unajechia eh?
Hauniwezi.
Huyu jamaa ogopi licha ya uchawi na wanga. Nikiwa mmelisi kutoka kwa bibi yangu mimi vyote hakuvijali. Akaona hajashindana na mimi mbwa huyu. Hii. Wewe uogopi eh?
Wewe una lolote.
Mimi mweupe.
Tena mweupe pe.
Kama kanzu ulovaa. Okay. Watu wenye jeuri kama nyinyi mimi ndo nawapenda. Hiyo imekaa nzuri hiyo. Uchawi. Hiyo nzuri sana, sikiza kwa makini. Nilikupa masaa mawili mpaka sasa hivi yamebaki kama namba ya Aucho. Umeona? Yamebaki masaa 8. Yamebaki masaa mangapi? 8 kwenye masaa mawili. Sasa kabla ya 8 hajaisha bwana wewe, bwana Mohamed Mnyama ulioshindwa kumlinda ule bwana mwenye kikohozi kule, ukaona kibarua kinaweza kikaota nyasi muda wote ule akaanguka, ukaamua uje uanzishe dabi huku kijijini. Alafu dabi yenyewe umekuja kuanzisha kwa kudabila. Mimi ndo kudabila.
Kudabila. Kijana mchawi.
Best record, best record.
Azishi zimejaa ash tikash Nahuzunika moyo wangu, nahuzunika penzi langu, nahuzunika moyo wangu, nahuzunika penzi langu.
Call me Chevy.
Kama kwenye flow, kama kwenye show, kama kwenye flow, kama kwenye show, Sa kwa nini na kwa nini, sa kwa nini uishi mbali na mimi?
Wewe joka.
Vipi?
Wewe umepita kama kishada.
Uende mbali na mimi, uishi mbali na mimi,
Wewe unatoka wapi? Wewe huku unatoka.
不行，我不行，不行，我不行，不行，笑，谁不不笑，谁不不笑，不行，我不笑，不行，不行，东西，东西，好行。
uishi mbali na mimi. Nini? Sa kwa nini uishi mbali na mimi?
Hapa mkeo hayupo.
Sa kwa nini na kwa nini?
Kama ulikuja kwa mambo yako kunifuata mimi, umenoa.
Uende mbali na mimi, uishi mbali na mimi, uende mbali na mimi, uishi mbali na mimi.
Hii nzuri. Hii nzuri nimeipenda hii.
Best record, best record.
Azishi zimejaa ash tikash nahuzunika moyo wangu, nahuzunika penzi langu, nahuzunika moyo wangu, nahuzunika penzi langu.
Call me Chevy.
Kama kwenye flow, kama kwenye show, kama kwenye flow, kama kwenye show, Sa kwa nini na kwa nini, sa kwa nini uishi mbali na mimi? Sa kwa nini na kwa nini, sa kwa nini uende mbali na mimi? Uishi mbali na mimi, uende mbali na mimi, uishi mbali na mimi. Sa kwa nini na kwa nini, sa kwa nini uishi mbali na mimi? Sa kwa nini na kwa nini, sa kwa nini uende mbali na mimi? Uishi mbali na mimi, uende mbali na mimi.